सितारा। ओ करम खुदाया है, तुझे मुझसे मिलाया है, तुझ पे मर के ही तो।
اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم أمم يوم القيامة. وقال أيضا: النكاح من سنتي ومن رغب عن سنتي فليس مني. النكاح من سنة الأنبياء وفعال الأتقياء وشعار الأصفياء. قولوا جميعا: نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله. من ترك الصلاة ومن تهاون عليها ومن خالف كل خالف في دين الإسلام. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه الغفور الرحيم وهو البر الكريم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وسلم. Kasim Athman Kasim. Kasim Athman Kasim.
Naam.
Na kuhusia nikihusia nafsi yangu tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hili lilokutanisha hapa.
Naam.
Na pili, na kuwezesha Salma binti Suleiman kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa idhini yake mwenyewe kwa mahari mliokubaliana.
Naam.
Je, umekubali kumuoa Salma binti Suleiman kwa mahari mliokubaliana?
Nimekubali kumwoa Salma Suleiman kwa mahari tulikubaliana.
Kasimu Athmani Kasim, na kuhusia nikihusia nafsi yangu tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hili ambalo kwamba limetukusanya hapa.
Naam.
Na jambo la pili, na kuozesha Salma binti Suleiman kwa idhini yake mwenyewe kwa mahari mliokubaliana kama alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, umekubali kumuoa binti yetu Salma binti Suleiman?
Nimekubali kumwoa Salma binti Suleiman kwa mahari tuliokubaliana.
Nami nimekuwezesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa Salma mpaka hivi sasa ni mkeo kwa mahari mliokubaliana. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma jamaa bainakum bil khair. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma habbib ilayna imanan wa zayyinna fi qulubina وكره علينا الكفر والفسوق والعصيان يا رب العالمين. اللهم ارزقهما ذرية صالحة، اللهم ارزقهما ذرية صالحة، اللهم ارزقهما ذرية صالحة. اللهم اغفر لهما، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقهما رزقا حلالا طيبا، إن كان من السماء فأنزل عليهما، وإن كان في الأرض فأخرج عليهما. يا رزاق ارزقهما، يا رزاق ارزقهما، واكشف عنهما البلاء والوباء ما لم يكشف غيرك. اللهم اكشف عنهما شر حاسدين وشر مغرورين وشر عنيدين وشر عامرين وشر سلطان والجاهلين وشر الإنس والجن والشياطين وشر الإنس والجن والشياطين برحمتك يا أرحم الراحمين.
Sasa inshallah nitachukua dakika 5 ili kuweza kumnasihi bwana harusi na bibi harusi na wazazi kwa upande wa mke na wazazi kwa upande wa mume. Kuna makosa sisi watu yafanya ni kule kuchukua mabinti wetu kwa makungwi kabla ya kuolewa. Hili kosa katika sheria ni kosa kubwa, hasa pale kwetu ni kosa la jinai, kwa sababu yule mwanamke mara nyingi anafundishwa uchafu, afundishwa tabia mbaya. Sio kwamba sheria inaruhusu hivyo mtu afundishwe jinsi nini, mambo mengi ambayo kwamba tukiyataja. Yatekana mama mtu na baba mtu ndio wamfundishe mtoto wao jinsi ya kuishi na mumewe, na mume afundishwe na wazazi wake, babake, wajomba zake, mababu zake, wamfunze yule bwana harusi jinsi ya kuishi na mume na mke wake. Wale wazazi wabebe zaidi kuliko kubeba wazazi wako hapo ulipokuwa. Sasa hivi umepata wazazi wengine ambao kwamba wazazi hawa unaweza kuwa hujawazoea, itakubidi wazoea wazazi hawa, itakubidi kuwazoea. Babake mtu, mamake mtu ndio wazazi wako rasmi hivi sasa. Si kitu kidogo anakwenda kwa mama, si kitu kidogo anakwenda nyumbani. Hizo ni fikra si za Kiislamu, ni fikra ambazo kwamba hazijawahi kutokea katika maisha ya Uislamu. Eti wewe huwezi kumstahimilia mumeo, huwezi kumstahimilia mkeo, kitu kidogo nenda kwenu, kitu kidogo naenda kwetu. Hizo tabia si za Kiislamu. Kwa hiyo nataka nimusie kwanza binti yangu kabla sijamzee bwana harusi kwamba hivi leo unatoka unakwenda kwa nyumba iliyo yako, ulikuwa unaishi kwenu, sasa hivi leo unakwenda kwako. Yatakikana uilinde nyumba hiyo. Hiyo ndio kazi ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandika kwa leo, tumekupa mume aliyekuchagulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yatakikana ujue kwamba kwa lolote wewe unaweza kupata madhambi, jambo dogo utapata madhambi. Yatakikana umchunge Allah Subhanahu wa Ta'ala, uchunge mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi ujue kwamba ulipokwenda ndio pepo yako na ndio moto umecheza. Kwa hiyo sasa hivi nitahusia na bwana harusi kwamba ulikuwa unaishi na dada zako ama kwamba ulikuwa huwezi kushiriki nao chumba kimoja ama chumba kimoja. Leo umepata dada kwa kwamba mtakuwa mnashirikiana kwa kila kitu, internal and external. So inatakikana umuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, si jukumu dogo, ni jukumu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala umebeba hivi sasa. Vijana wengi atamwambia mkewe, nenda shughulika, lete chakula. Hii si kazi yake. Allah ametuambia tuwalishe, tuwavishe na tuambie maneno mazuri. Huyu mke leo umempata ni mtoto kwako wewe, yeye kwako wewe ni mtoto, hata kama atakuwa na miaka 100 kwako wewe ni kama mtoto. Maana Mungu alikwambia muwalishe, muwavishe, mwambie maneno mazuri. Maneno mabaya, maneno ya kutupa kwa mtu unayelala naye chumbani, kwa mtu anayekujua in and out, kwa mtu ambaye kwamba anajua nguo zako zina shida wapi, mtu anayekujua utavaa soksi gani, mtu anayekujua chakula chako umerudi umechoka, yeye ndiye anajua kuangalia nini. Ukitaka maandalizi mazuri ni mpaka uweze kumwandaa, na kumwandaa mwanamke ni kuwa na maneno mazuri. Waqulu lahum qawlan karima wa qawlan ma'rufa, waambieni maneno mazuri, waashiruhunna bil ma'rufi, ishini nao kwa uzuri. Mungu ndiye amesema ishini nao kwa uzuri. Ukiishi naye kwa ubaya utapata madhambi. Usitumie ujana ubabe, takupiga bibi hapigi, bibi hapigi. Hapo ukiangalia ile aya Mwenyezi Mungu anaposema wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake mnaogopea watakuwa na tabia mbaya, maasi. Tufanyeje? Faidhuhunna. Adhabu ya kwanza ni mawaidha. Wewe sasa hivi kwa mwalimu wake yule bibi, si wataka mke mzuri, na wallahi nakuambia basi hakuna mke mzuri. Mke mzuri ni aliyekufa. Mke mzuri ni mamako tu. Hao wengine sisi tutawafanya kuwa wazuri. Ukitaka mke mzuri hivi sasa utuambie bwana, huyu ndio muoa, sijampenda. Hivyo ilikuwa ni mtu kuhusu kupenda sema ukate mti utengeneze utie moto ya mke wako, lakini huyu aliyekuwa na Allah lazima ana makosa fulani. So takikana mkeo sasa hivi uanze kumwandaa awe mke mzuri, mfundishe kwa yale kwamba wewe na kwamba unayataka, almuhimu yasiwe maasi. Mungu anasema faidhuhunna, wapeni mawaidha wanawake. Ibn Abbas anasema ile miaka 5, 6, 10, wewe unampa mkeo mawaidha, na inawezekana.
Wajomba zako wamekaa na wake, baba zako wamekaa na wake, umeona maneno hayo, jifunze kwao. Ufahamu vizuri, kuna walimu pale watakufunza mambo ya maneno makali kwa mke, huwezi kuishi naye. Na mke mkuu leo ulianza kumuoa, ukimwacha hao wengine itakuwa ni kama matatu unapanda ukishuka. Mke ulianza kumuoa, ukija kumwacha ukamwacha hivi, ukamwambia mimi nimekuacha, wallahi hao wengine ni matatu. Nakwambia ukweli, maanake watakuja kusema kama wenzetu waliondoka, sisi kina nani? So utakuwa wewe utabakiwa kusikia basi na hakuna watu wa kuoa, maneno tu hayo. Kwani wenzako wajaoa? Wenzio wameoa na wanao, wenzio wameoa, tuna wake. Nasema hakuna watu wa kuoa, ni maneno ya watoto vijana. So jaribu mkeo umlinde, usivuke mipaka, usimfunze maneno mabaya, mtie katika ibada, mwelekeze, muongoze, uwe mstahimilivu, uwe na subra, uwe mume mwema ambaye kwamba Allah atakuridhia katika dini na dunia na akhera. Umlishe mkeo chakula cha halali, watoto wako watakuwa wazuri. Ukimlisha cha haramu, watoto wako watakuwa wabaya. Mkeo mfundishe, mwelekeze, mwambie Salma, mama, hii sivyo, amekosea. Mwanamke kuna step tatu ambazo kwamba ni muhimu. Step ya kwanza, yeye anakuwa kila siku kama mchicha. Wakati anapokuwa kuna complications zinapita hapo, anaweza kuwa na hasira, kwa sababu katika ile hali ya kukua inaweza kumsababishia kuwa na hasira na mambo mengine. Step ya pili, anapokuwa katika hedhi. Wanawake wanapokuwa katika hedhi huwa wanabadilika, anaweza kuwa mkali mpaka kutolea ukali from nowhere. Ni jukumu lako wewe kuelewa, muulize, una nini mke wangu? Usijifanye ni mume, utakosa mke, utakosa mke. Usikukali si kuongoza. Hata ukiwa ni rais, ukiwa nani, ukali hauongozi mtu. Atakasirika, utamsukuma kwa ukuta, atasema pote ya mali, na mtaanza kuvurugana, mwisho atarudi kwao. Utapata mwenzio anachezea mke wako, utaanza kupiga makelele na vifua. Mlinde mkeo, muonyeshe kama ni kumlisha mlishe, kama ni kumwelekeza mwelekeze, kama ni kumkanya mkanye, kama ni kumwelekeza mwelekeze, mkalishe chini, mwambie maneno ambayo kwamba unaona kwa kweli mazuri. Salma si mtoto mbaya, Salma si mtoto mbaya, ni wewe umfanye mbaya. Na Salma vile vile tumempatia kijana mzuri. Salma pia vile vile umharibu mumeo uliotuambia mimi nimetoka na kuja hapa, sio chama cha siasa eti weza kutoka chama hicho ukaingia hapa. Ndio tushawakabidhi chama ni kimoja, la ilaha illa Allah, hakuna kubadilika hapa. Wewe kama utakubadilisha chama, ngoja siku tukuingiza kaburini, utaenda upate mke mbele ya Mwenyezi Mungu ukaona aibu. Si hapa duniani hakuna mke mzuri hapa, wake ni wake tu. Tumsalini Mtume Muhammad. Kwa hivyo mimi nataka niwahusieni Salma, tumekupa mume, tushakabidhi mume leo, hakuna aliyekulazimisha, mkatuleta wenyewe, baba huyu ndiye mume, baba huyu ndiye mke, na sisi tumekubali, tumeitikia wito wenu, haya tushawaozesha. Ili jambo hili fanyeni adabu kwa wazee waliokaa hapa. Kuna wakati nafika mimi sitaki, mtalazimisha, hakuna cha kutaka, umetukalisha kwa nini? Kwa wewe wajiweza kwa tukalisha watu hao wote, alafu kesho hautaki ushauri. Mimi sirudi nyuma, nishaamua. Na vijana wengi wako nazo tabia, mwambie baba, mzee, mimi nishaamua. Mke, sikiza bwana, mke hujamuoa peke yako, umeoa na watu watu wazima wamekaa hapo, wameacha shughuli zao. Inatekana wakati umekosea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, mkiogopea matatizo baina ya mke na mume, leteni hakimu upande wa mume na upande wa mke. Wala sisi wazazi wa mke hatuna haja ya kusema eti mtoto wetu anaonewa, ama mtoto wangu wazazi wa mume eti mtoto wetu anaonewa. Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Lazima tupate kiongozi wa kuongoza mashtaka haya upande wa mume na upande wa mke, na tuangalie kosa liko wapi, si kuangalia atamwacha huyu, na nakwambia atamwacha leo, amwacha wewe mama, amwache utaolewa na mwanayo. Wewe mamake mtu wataka huyu amwache bibi yake ili ndiye wewe, kwa baba utamuoa binti yako. Tuacheni maneno mazito, na talaka bwana haitoki. Kuna sehemu talaka inakataa ni haramu kutoka, sisi tutazitoa tu, namaliza na hiyo. Kwanza kabisa kuna talaka ambayo kwamba ni Anaswali kwa kufanya ibada na huku anamkosea Mungu usiku na mchana. Talaka isiyopita, usimpe mwanamke talaka akiwa katika hedhi. Inamaanisha hapa hakuna talaka itakayotoka. Mke akiwa ndani ya hedhi hapewi talaka. Kwa sahihi ni kutoka kwa mtoto wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu, ikabidi likamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye amempa mkewe talaka akiwa katika hedhi. Mtume akakasirika sana kwa information, akamwambia Umar, muru falyuraji'uha, mwambie amrudie mkewe immediately, amsubirie hedhi ya kwanza, ya pili, ya tatu, akitaka atamwacha, akitaka atamrudi. Na maisha jambo Mtume alichukia. Kwa hivyo ni sunna, ukiwa unampa mke talaka uhakikishe kwamba imekuwa si dawa, hapana budi ni mpaka mke watu wamekaa wanaona kwamba hili haliwezekani tena, itabidi dawa ni kumwacha mke ama mke kumwacha mume. Yatekana huyu mke awe hayuko kwenye hedhi, umsubirie na subra, mkeo awe katika tahara yake, ndipo tena umwambie mke wangu, kutokamana na sababu kama hizi nimeona haiwezekani, wazee wamekaa, tumezungumza na kosa kubwa la kuweza tusimsubirie, labda tumpate na uzinifu, lakini vikosa kosa kama hivi wengine tutavisuluhisha inshallah. Sehemu ya pili, usimpe mke talaka katika tahara ambapo kwamba umeshaonana naye. Nyinyi mmeonana na mkeo, mwamka kesho wamwambia nenda kwenu, wewe ni gaidi kiasi gani? Vitabia vibovu na vijana wanafanya kama hizo. Wengine husema kabisa uko ngoja akamfanyizie kesho kwao, na ndio anaenda nyumbani anamfanyizia mtu wa mtu, kisha anamwacha, nishakupa talaka zako zote tatu, kwenda. Kisha akienda kule siku mbili tatu, wewe isikwenda mtu tena, fanya adabu, sije kutoka kwenu kuolewa, hayo mtu akafanya nini? Ni kama kumweka mtu katika njia panda. Kwa hiyo inatakikana usimwache mkeo umeonana, ni mpaka uhakikishe kwamba aidha ana ujauzito ama amepata hedhi, amemaliza hedhi yake, hapo kama kuna jambo ili, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atuepushe na fikira zote zisiwepo inshallah. Jambo la mwisho ningependa kuhusia kila kijana, inshallah tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo la ndoa. Watoto wameharibika wengi kwa sababu ya kule kuachana achana, ama street kids mnaoana. Wamama wengine wanashindikana kubeba jukumu, wanamwacha anatoka nyumbani anakuja tauni kuombaomba. Wengine wewe uko Lungalunga, yeye yuko Mombasa. Mtoto wako anachukua jukumu la kulishwa na mtu wa nje barabarani, na wewe uko nyumbani kwako na mwanamke mwingine umemuoa. Wale kijana wako anaomba barabarani. Wewe Mungu atakusamehe dunia hii, utasamehewa na Mungu atakusaliti kabisa. Hata watoto wako yanakuja kupisha vibaya sana kuchukua mtu mzima. Yatakikana ulinde watoto wako. Protect your kids, linda watoto wako. Umewazaa wenyewe, wenyewe mmezaa watoto hao, hawakuandika barua wakasema toka tuzae. Mumefanya mchezo wenu, raha yenu, ndoa yenu wenyewe, mkazaa watoto wenu. Ni wakati wa kulinda watoto wenu. Usimchukue mtoto kwa nyanyake tena kwa nyanyako kakae, wewe mwenyewe ndiye mtoto wako. Hii si wakati wa mjomba kulinda mtoto. Yeye ana marupurupu yake sana, anataka kumalizia. Si yeye tunamchukulia jukumu la mama mapapa asema nini, anataka kustarehe sasa apumzike, amekulea anataka kustarehe. So ni jukumu lako sikia uchungu wa kulea yule mtoto kama vile walisikia uchungu. Linda mtoto wako, umlishe chakula chako, umnunue pampers mwenyewe. Mtoto wako akuwe akijua mimi nimelelewa na baba, wallahi mtu hapa atakuchezea. Lakini sisi tunadharau watoto wetu kwa sababu tunawazimisha vile, tunawatupa tupa, mara yuko kule, mwingine yuko kule, mwingine yuko kule. Wewe mwenyewe baba, kazi yako ni vijana tu, masaiba kefu, masimu makubwa makubwa, watu wanalala na njaa, mke hajalipia nyumba, mke hana nguo ya kuvaa. Sisi tunatembea matawi huku tunang'ata fanini, inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuongoze sote inshallah. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuifuate na batili tuachane nayo. Mungu atufungulie mlango wa riziki halali na tayyiba, ikiwa amefunga tuteremshie, katika ardhi atuolee. Mwenyezi Mungu alioko katika safari zao afikishe salama, walioko wasiokuwa na makazi Allah awafungulie makazi, wasiokuwa na utesi ndani ya majumba Allah alete uwiano, walioko na makesi yawalemea na wana haki Mwenyezi Mungu ahukumu baina wao, wanaotafuta wake pia Allah awapatie wake wema, na watoto wema Allah awapatie watoto wema. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kama ulivyotuamrisha Kama ulivyotuahidi, ee Mwenyezi Mungu, wewe ni muweza wa kila jambo ya Rabbi, unajua haja zetu kabla tujakuomba, tukuomba tukiingia haja zetu ya Rabbil Alamin. Hao vijana wako tumewawezesha wewe Rabbil Alamin, waja wako, kwa kuomba uwalinde, wahifadhi, wafungue milango riziki ya kula na kwenda kusaidia wengine ya Rabbi, wapate watoto wema watapokuwa na kutaka wewe Mwenyezi Mungu, na wajue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waheshimu wazazi wao ya Rabbil Alamin. Tukuomba Mwenyezi Mungu uwape subra, uwape subra na misimamo ya kuweza kuelewa kwamba hiyo ndio ndani ya ibada. Rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
From the day that I met you, girl, I knew that your love would be everything that I ever wanted in my life. From the moment you spoke my name, I knew everything had changed. Because of you, I felt my life would be complete. Oh, baby, I need you for the rest of my life, girl. I need you to make everything right, girl. I love you, and I'll
God found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my vow. I belong to you. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. When you see the red, I be your umbrella. I give you my heart. Yeah. This is my vow. Mapenzi yetu yatakuwa milele milele. We utaona, utaona, we utaona. Isana hawe ni mara. I love you like Christ left church.
Nobody could take your place, yeah. You are my number one, and I'm gonna be faithful, make your day so wonderful. Honey, can I take your pain away, far away? You love me better, better than I love myself. I just want you to know you trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I care for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my vow. I belong to you, you belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow.
Hongera mwanangu we, hongera na mimi mama yoe ni hongere. Hongera mwanangu we, hongera na mimi mama yoe ni hongere. Hongera mwanangu we, hongera na mimi mama yoe ni hongere. Hongera mwanangu we, hongera na mimi mama yoe ni hongere. Mama uchungu, mama uchungu. Hongera mwanangu we, hongera mwanangu, tumbo la uvyele linauma mno we. Mama uchungu, mama uchungu. Hongera mwanangu we, hongera mwanangu, tumbo la uvyele linauma mno we. Hongera mwanangu we, hongera na mimi mama yoe ni hongere. Hongera mwanangu we, hongera na mimi mama yoe ni hongere. Mama uchungu, mama uchungu. Hongera mwanangu we, hongera mwanangu, tumbo la uvyele linauma mno we. Mama uchungu, mama uchungu. Hongera mwanangu we, hongera mwanangu, tumbo la uvyele linauma mno we. Linauma mno we. Linauma mno we. Haya linauma mno we. Linauma mno we. Haya linauma mno we. Linauma mno we. Yuwapi, yuwapi mama ya harusi aje hapa tuhangaike naye. Yuwapi, yuwapi mama ya harusi aje hapa tuhangaike naye. Wawapi hao, wawapi shangazi ze harusi waje hapa tuhangaike nao. Yuwapi, yuwapi mama ya harusi aje hapa tuhangaike naye. Wawapi hao, wawapi dada ze harusi waje hapa tuhangaike nao. Yuwapi, yuwapi mama ya harusi aje hapa tuhangaike naye. Eti waje hapa, eti waje hapa, eti waje hapa, eti waje hapa. Wapi mama harusi namtakaje hapa? Yuwapi mama harusi namtakaje hapa? Na somo yake harusi muhimu kwangu kufika, tuje tumfunze mwana asije kufedheka. Umeingia simanzi, ndoa zinaharibika, ni ndoa za siku hizi zimegeuka pakacha. Eti aje hapa, aje hapa, eti aje hapa, aje hapa. Fahamu kuna wabaya, wabaya wa mitani, fahamu kuna wabaya, wabaya wa mitani. Yameingia mashaka, sijui chanzo ni nini, ndoa nyingi hupotea, wallahi ni mtihani. Bibi utaaibika usipokuwa makini, wajane wapaliliwa kama mpunga shambani. Eti aje hapa, eti aje hapa, eti aje hapa, eti aje hapa.
Makini kwa kila alolewa jamaa yapaswa kuwa makini. Tawi uloshikilia ubora uchunguzeni, kama linalo kasoro mapema rekebisheni. Kuwakusanya wavyele wa kike na kuumeni, usipouziba ufa hautadumu jamani. Eti aje hapa, eti aje hapa, eti aje hapa, eti aje hapa. Leo ni leo, leo ni leo, twaishangilia harusi leo. Leo ni leo, leo ni leo, twashangilia harusi leo, twashangilia harusi leo, twashangilia harusi leo, twashangilia harusi leo. Jamani, biharusi mtoto wa watu, jamani, biharusi mtoto wa watu, umemzindua, umemzindua, tumemzindua kwa Yasini tatu, tumemzindua kwa Yasini tatu, ili asihusudike, asihusudike na macho ya watu. Leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo, twashangilia harusi leo, twashangilia harusi leo, twashangilia harusi leo, twashangilia harusi leo. Haifiki muda na hilo mujue, haifiki muda na hilo mujue, wote ni waongo, wote ni waongo, wote ni waongo, mwenyewe ni wewe, yote ni waongo, mwenyewe ni wewe. Baada ya shahada, baada ya shahada kutaja wewe. Leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo, twashangilia harusi leo, twashangilia harusi leo, twashangilia harusi leo, twashangilia harusi leo. Waitwae mama usikatae, ushangilie harusi ya mwanawe. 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 Nahangaika kila mkiniona, nahangaika mie kwa wewe. Nahangaika kila ukiniona nahangaika mie kwa wewe. Nahangaika kila mkiniona, nahangaika mie kwa wewe. Nahangaika kila ukiniona nahangaika mie kwa wewe. Nahangaika kila ukiniona, nahangaika mie kwa wewe. Nahangaika kila ukiniona nahangaika mie kwa wewe. Nahangaika kila ukiniona, nahangaika mie kwa wewe. Nahangaika kila ukiniona nahangaika mie kwa wewe. Nahangaika kila ukiniona, nahangaika mie kwa wewe. Nahangaika kila ukiniona nahangaika mie kwa wewe. Nahangaika kila ukiniona, nahangaika mie kwa wewe. Nahangaika kila ukiniona nahangaika mie kwa wewe. Pole pole, mwendo wa pole, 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 pole pole, mwendo Harusi ya Nuwaila na kaka Nuhu ni mahaba mazito, wacheni yao ya ndani.
Najadili nini harusi ya kaka yetu na dada yetu ni mahaba mazito, wacheni yao ya ndani.
Najadili nini harusi ya Nuwaila na kaka Nuhu ni mahaba mazito, wacheni yao ya ndani.
Najadili nini harusi ya kaka yetu na dada yetu ni mahaba mazito, wacheni yao ya ndani.
Waliosema hayawi, mbona leo yamekuwa, sasa hivi wapo hoi, ndani wamejifungia, walitangaza haiwi, vigelegele watoa, mnajadili
Harusi ya kaka yetu na dada yetu ni mahaba mazito, wacheni yao ya ndani. Najadili nini harusi ya kaka yetu na dada yetu ni mahaba mazito, wacheni yao ya ndani.
Zilivuma chokochoko ya kwamba hatolewa, waondo kwanza mkoko unaalika maua, anaolewa mtoto tena tunasherekea, mnajadili
Harusi ya kaka yetu na dada yetu ni mahaba mazito, wacheni yao ya ndani. Najadili nini harusi ya kaka yetu na dada yetu ni mahaba mazito, wacheni yao ya ndani.
Kuna wale waloketi wakizisubiri lifti, hawana mahelmeti, nani atawachukua? Wamebaki ati, haya wanajionea, mnajadili
Harusi ya kaka yetu na dada yetu ni mahaba mazito, wacheni yao ya ndani. Najadili nini harusi ya kaka yetu na dada yetu ni mahaba mazito, wacheni yao ya ndani.
Kikweli wamependana, wataishi raha nayo shida, mbona mtaumwa sana, mtajijua vishanshuda. Leo mambo yashafana, vigelegele kwa sana Mnajadili
Harusi ya kaka yetu na dada yetu ni mahaba mazito, wacheni yao ya ndani. Najadili nini harusi ya kaka yetu na dada yetu ni mahaba mazito, wacheni yao ya ndani.
Raha, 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 leo raha, sote tunaona raha.
Raha, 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 leo raha, sote tunaona raha.
Raha, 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 leo raha, sote tunaona raha.
Raha, raha, leo raha, sote tunaona raha.
Kwa kweli wamependana, sote tunaona raha.
Raha, raha, leo raha, sote tunaona raha.
Mmekuwa bibi na bwana, sote tunaona raha.
Raha, raha, leo raha, sote tunaona raha.
Mahaba ya mwanana, sote tunaona raha.
Raha, raha, leo raha, sote tunaona raha.
Awabariki Rabbana, sote tunaona raha.
Raha, raha, leo raha, sote tunaona raha.
Mama harusi.
It's the kids, baby.
Mie salama na mzima, sina tausemi ada, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi ada, penzi Madeni nchina halina gautemi ada, nyingi dua amina, ololufemi ada,